Na moja ya kitu ambacho kimenifurahisha mimi binafsi,
Bwana
Mm.
japo si ndo watu wanasema vile wanamhukumu na nini na kitu kama hiko, wanasema Mwijaku Mwijaku Mwijaku. Mimi alinipigia simu baada ya kupost ile post. Anipigia, nibatia mke wake akanipigia simu.
Mm.
Mke wake kunipigia simu akacheka sana. Akasema jamani, sasa hawa wana ushahidi gani kama ni mume wangu? Umeona? Mke alisema Juma, mimi mimi nacheka.
Papa Michulo.
Wamesikia tu neno Mwijaku basi, kwa sababu Mwijaku huyu anafahamika, wanamparamia mume wangu. Wao wana ushahidi gani kama ni mume wangu? Kwa sababu mimi sija
We Juma, subiria kwanza.
Mke ajui.
Wewe Mwijaku si alikutafuta wewe akakwambia usiposti. Kwa nini yeye Mwijaku yeye ndo akutafute?
Labda Adija, ngoja. Adija.
Hiyo ni tatizo la kiufundi.
Adija, ngoja tumkumbushe kwamba kabla ya mambo yote hajatokea, Juma ulishakutuletea hapa teksti ni kwamba, au sio?
Hilo ni tatizo la kiufundi.
Ukasema unamstiri Mwijaku kwa sababu ni ndugu yako na alikuomba msamaha,
Tena Juma alisema kwa sababu mke wake ni rafiki yake zaidi.
ukamwomba ukasema bwana siwezi kuipeleka mimi hewani. Tumekaa, lakini nakumbuka ukatuambia mimi na Adija, ukatembea nina wasiwasi nisipostoa mimi zitaenda,
Kuna mtu zitatoka kwengine.
Kwa mtu mwingine.
kuna mtu zitaenda zitatoka.
Nilimwambia sawa, mimi nakustiri, lakini baada ya mimi kuna
Ulimwambia okay,
Kuna watu wengine
sehemu itaenda
kuna mtu ukasema kabisa zitaenda zitauzwa na watapata pesa.
zitauzwa. Wala hata kuuza hawezani ya shida kuuza. Mimi kwangu mimi sinajua habari nazitoa bure tu.
Okay, nini, kwa nini ukutaka kuzitoa kwa kipindi kile na uka breaking news ile usiku
Kwangu mimi sitaki mia nyeusi. Kila mtu aburudiki. Kwanza
si uliposti
mzima?
moja ya vitu.
kwanza, aliposti afu akaifuta.
Niliposti, nilitease afu nikafuta.
Aliposti.
Moja ya kitu ambacho kwanza moja ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu kwa video kama zile za udhalilishaji mwezi mtukufu ilikuwa ile sura nzuri. Na ndio maana hata niliposti na kufuta.
Mm.
Pia Mwijaku kuja kuniambia kitu kama kile pia kilichangia kwangu mimi hapa nilivyoona.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nasubiri Ramadhani ishe, nilighafilika kiukweli. Na ndio maana hata kwenye kipindi cha TV sikupeleka. Umeona, niliona moyo Ramadhani, alafu kama nawazalilisha mabinti na vitu kama hivyo, nikaamua kupiga kimya.
Mm. Wachane nayo.
Wao walivyoona mimi sijaposti ndio wakaenda sehemu nyingine.
Wakaenda sehemu nyingine.